Na raia.
Hapa nipo katika soko la Temeke Sterio jijini Dar es Salaam na tumekuja mahususi kuangalia usafi unaofanyika hapa. Je, usafi unafanywa na nani? Kabla ya hapo, lakini soko linapendeza taratibu, kukurukakara za maisha zinaendelea hapa, watu wakisaka mkate katika njia za halali. Na hapa basi lipo jeshi la polisi linaendelea kufanya usafi. Pengine umewazoea wakija mtaani, wanakuja pengine kuhakikisha hali ya usalama na mali za raia zinakuwa salama, ila kuwakuta katika kazi kama hii na hiki kinachofanyika hapa, unaweza ukatueleza sasa ni nini hasa? So, ni usafi lakini kufanywa na jeshi la polisi ndo tunataka kufahamu hapo zaidi.
Hiki kinachofanyika hapa ni utaratibu wa kawaida kabisa wa jeshi la polisi Tanzania, kwamba tunatakiwa kuwa tunatenga muda fulani maalum pamoja na kufanya kazi za ulinzi na usalama kwenye maeneo mengine, basi tunatakiwa kushirikiana na jamii pia kufanya shughuli za kijamii zikiwemo hizi za kufanya usafi kwenye maeneo ya kijamii.
Licha ya kuimarisha ulinzi na usalama wa wananchi, lakini leo wametushirikisha katika swala zima la usafi wa mazingira. Kama unavyofahamu, wametupa taarifa, tukafurahi na tukafika mapema, tukaanza kushirika na swala zima la usafi. Usafi huu utakuwa una faida kubwa sana katika kata yetu. Soko hili ni soko kubwa, linahudumia watu kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo afya ya mlaji ni jambo moja la msingi.
Soko hili lina watu kwa mara moja wanaokuja, wachuuzi na wafanya biashara kwa siku wanafikia 4500 mpaka 6000 ambao wanashiriki kwa namna moja kuuza ama kununua ama kutoa huduma zingine sokoni. Sasa ni maeneo ambayo ni nyeti, kama tusipokuwa makini kwenye kusimamia na kufanya usafi, yakatokea magonjwa ya mlipuko na hasa magonjwa yanayoambukiza kwa haraka kama kipindupindu, athari zinaweza zikawa kubwa.
Soko ambalo sio tu linahudumia Watanzania ama wana Dar es Salaam, lakini pia nchi jirani. Hivyo basi ni soko la kimataifa. Kama alivyoeleza hapa, zaidi ya askari polisi kutoka bendi ya jeshi la polisi 100 walikuwa hapa wakifanya usafi na bado watasalia kuwepo kwa muda kadhaa hapa. Mimi ni David Wakarungi.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.